Wazee oye! Mheshimiwa mwenyeji wetu, mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu Salim Matimbwa, lakini kwa upande wa chama mzee Mkali na wazee wote mlioko hapa, Mheshimiwa Japhet Mangula, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ukiambatana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nimemuona katibu mkuu wa chama yuko hapa, mwenyekiti wa mkoa yupo na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, pamoja na viongozi wote wa serikali katika ngazi zenu tofauti. Mheshimiwa mwenyeji wetu kwenye mkoa Abubakar Musa Kunenge, pamoja na wakuu wa wilaya nimewaona wako hapo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wetu wa dini, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wazee na ndugu zangu, maana nikitupa jicho hapa sio wazee watupu hapa, kuna na vijana waliokuja kuhudumia wazee wamo ndani ya ukumbi. Kwa hiyo ni waheshimiwa wazee na ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa wenye afya njema. Aidha, naishukuru na kuipongeza kamati ya uratibu ya mkutano huu kwa maandalizi mazuri wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Kwa namna ya pekee sana nawashukuru wazee wangu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kimsingi mnawakilisha wazee wa nchi nzima kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye mkutano huu. Hii inaonyesha kuwa mnaiunga mkono serikali yenu. Asanteni sana wazee wangu. Binafsi nataka niwashukuru sana wazee wangu kwa jinsi ambavyo mmeniunga mkono wakati wote tangu nikiwa makamu wa rais na sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa maana hiyo naomba tusimame dakika moja tumuombee, halafu tutaendelea na shughuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amin. Nawashukuru sana. Leo hii wazee wangu niwaombe radhi kwamba pahali hapa tulipo mtindo wa maisha umebadilika. Tumekuja na vikava midomo, viziba midomo, nyinyi pamoja na sisi. Na hii ni kwa sababu kwamba wazee ndilo kundi ambalo liko kwenye hatari sana kuambukizwa maradhi haya tuliyonayo. Na mkusanyiko huu ulioko hapa ni mkubwa. Kwa hiyo ili tuwakinge wazee wetu, tumeamua leo tuvae barakoa, kwa sababu mkusanyiko huu ni mkubwa na tumeshindwa kuwaweka mbalimbali, mmekaa pamoja. Tulidhani kwamba kuvaa barakoa kutatusaidia kuwakinga wazee wetu msipatwe na maambukizi, kwa sababu huwezi kujua nani anayo, huwezi kujua nani hana. Sisi watoto wenu tunazunguka sana huko manchi mengine, hatuwezi kujua Kwa hiyo ni vyema kujikinga sisi pamoja na nyie. Naomba mtuwie radhi sana leo wazee wetu kwamba ule uhuru wa kuvuta hewa mliouzoea kidogo leo umebanika kidogo, lakini ni kwa nia njema tu. Waheshimiwa wazee wetu pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, kama mlivyomsikia Waziri wa Afya kwamba nchi yetu ina wazee takriban 2,500,600 kwa sasa. Hii ina maana kuwa wazee ni kundi muhimu sana katika nchi yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, kila mtu mwenye kujaliwa kupewa umri na Mwenyezi Mungu inafikia wakati anakuwa mzee, uwe unapenda au hupendi. Na katika hilo kikawaida uzee wanasema unaanzia miaka 60. Kama hivyo ndivyo, basi nami ni mzee pia, ila kuna wazee walionizidi, na kwa sababu kuna wazee walionizidi watakuwa wamenizidi pia busara na maarifa, na sina budi niseme wazee shikamoni. Ni kwa kuzingatia hilo nimeona ni vyema hapa leo mwanzoni kabisa mwa uongozi wangu nije nikutane na nyie wazee, na hii ni kwa sababu uzee ni dawa. Wazee wameona mengi na wana uzoefu mkubwa. Hivyo basi ni imani yetu, mimi na serikali yangu, na ndio maana niko na makamu wa rais, waziri mkuu, waziri mwenye sekta, makatibu wakuu wote wako hapa. Tumeona tuje tuwasikilize, tuchote maarifa kutoka kwenu, tusikilize mnatuambia nini, ili tuwafanyie kazi sisi pamoja nanyi wazee, twende pamoja katika kujenga taifa letu. Na kabla sijaendelea zaidi, ningependa pia kueleza kuwa au kwa nini nimeamua kuongea na wazee kupitia ninyi wazee wa Dar es Salaam. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema vizuri sana, amejinasibu vizuri sana kwa sababu Dar es Salaam ni mkoa wake. Aliyoyasema ni kweli. Kwanza, Dar es Salaam ni mkoa ambao umekusanya watu wote kutoka pembe zote za Tanzania. Kwa hivyo ukiongea na Dar es Salaam unaongea na nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili ni lile alilolisema, ni utamaduni. Toka tumepata uhuru, viongozi wetu wanakaa na kuongea na wazee wa Dar es Salaam. Lakini imesemwa hapa wakiwa na jambo. Mimi leo sina jambo, lakini nimeona nije niongee na wazee, niwasikilize, mnielekeze na niende nikayafanyie kazi. Lakini jengine ni kwamba miezi michache iliyopita nilikuwa mlezi wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimelea mkoa huu nadhani kwa miaka mingapi, mitatu minne hivi, na nashukuru ulezi wangu umelipa, kwa sababu uchaguzi uliopita mambo mlioyafanya sio ya kawaida. Nawashukuru sana sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa wazee wangu, baada ya kusema hayo sasa nigusie yale mambo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazee kwa niaba ya wazee ameyawasilisha kwetu. Mengi waziri wa afya na sekta zote za wananchi alishayasema, lakini nami nataka niweke msisitizo katika yale ambayo yamesemwa. Kwanza nisifie risala yenu, ilikuwa ni risala nzuri sana, risala ambayo imeandikwa na imejipanga kwa mtiririko mzuri sana. Lakini nitumie fursa hii sasa kuwashukuru sana wazee wangu kwa salamu zenu za pongezi kufuatia kupewa dhamana hii ya kuliongoza taifa letu na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Nasema asanteni sana. Lakini mbali na pongezi, kwenye risala yenu mmeeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili na kuwasilisha maombi mbalimbali. Kwanza ni kuhusu tiba kwa wazee. Nami nataka kusema pamoja na hatua ambazo waziri wa afya amezieleza, nataka niseme kwamba tiba ni haki yenu ya msingi. Ni haki yenu ya msingi katika daraja lolote lile utakalokuwa unaugua, kama ni vituo vya afya, zahanati, hata hospitali za taifa. Tiba ni haki yako mzee ya msingi. Sasa katika marekebisho ya sera tunayokwenda kuyafanya, haya nayo tutayatupia macho. Shida zile ambazo mmezieleza mnazipata na ombi lenu lile la kutanua wigo wa matibabu, nataka niwaahidi tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini niseme kwamba si mara ya kwanza kulisikia hili hapa. Tukizunguka kwenye mikoa huko, wazee pia wanalalamikia haya haya, na wanasema ukisikia mtu mzima analia, lipo jambo. Kwa hiyo jambo lazima lifanyiwe kazi liondoke. Swali jingine ambalo mmelizungumza ni kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa swala hili la tiba ya wazee na huduma za afya kwa ujumla nchini. Lakini niseme kwamba mbali ya sera na baada ya sera tunakwenda kutunga sheria, lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuagiza pia kufanyia kazi swala la afya ya wazee. Kwa hiyo vovote vile sina upeno wa kulikimbia kushughulikia suala za tiba ya wazee. Sasa nimhimize waziri wangu wa afya, ametoa ahadi nzuri hapa, lakini nataka akaisimamie leo na sio kesho. Lakini niseme pia kwamba kama mnavyojua, dunia iko kwenye janga la korona, na waathirika wakubwa wa ugonjwa huu kama nilivyosema mwanzo ni watu wenye umri mkubwa au wazee. Na kwa kutambua hilo, niwape taarifa wazee wangu kwamba kamati niliyoiunda ya kushughulikia janga hili wamekwenda vizuri na kazi yao na karibu wataleta ripoti kwangu. Lakini nataka niwaahidi yale yote ambayo yanawafanya wazee wawe kundi hatari kwenye maradhi haya tutakwenda kuyashughulikia ili tuwakinge wazee wetu, lakini pia tuwafundishe mbinu za kujikinga wenyewe dhidi ya maradhi haya. Changamoto nyingine ni suala la sheria inayowahusu wazee. Limesemwa vizuri hapa, lakini sheria huanza na sera. Kama alivyosema waziri, tunakwenda kuanza na kupitia sera. Baada ya hapo tutatunga sheria inayohusu wazee na yale mambo yote yanayowahusu wazee tutayaweka vizuri. Tutayaweka vizuri kwa sababu kama alivyosema waziri, nasi ni wazee wa kesho. Mimi tayari nimeshaingia uzee na kuja kuwaunga huko. Nisipoweka mambo vizuri nije niyakute, sitakuwa na wakumlilia kwamba nafasi nimeitupa mwenyewe. Kulikuwa kuna hadithi lakini sijui kama ni ya kweli. Wanasema kuna waziri mmoja wa mambo ya ndani Ghana zamani, lakini alichukua kiasi kikubwa cha pesa ya budget akaenda akatengeneza akakarabati jela. Sasa bunge likamuuliza kwa nini umefanya hiyo kazi? Akasema trend inaonesha nikitoka hapa ni kule. Kwa hiyo nimetengeneza kabisa nikiingia nikute mazingira yako mazuri. Kwa hiyo na mimi kwa vyovyote vile itabidi nirekebishe shughuli za wazee ili nikija huko nami nikute mambo yako vizuri.
Swala la kuwawezesha wazee kiuchumi, nakubaliana nanyi kabisa kabisa kabisa. Lakini kama alivyosema Waziri wa Afya, kwanza tunatumia mfuko wa TASAF kuwezesha wazee, na tumekwenda kwa kiasi vizuri kama waziri alivyosema, na taarifa ya faraja ni kwamba kuanzia mwaka huu sasa tutakwenda kwenye wilaya zote, hatutakwenda kwa kuchagua chagua. Kwa hiyo wale wazee watakao kuwa na sifa za kuingia kwenye mfumo huu wote wataingia kwenye mfumo wa TASAF. Lakini mbali na mfumo huu, TASAF inakwenda kumaliza muda wake si muda mrefu, lakini serikali yenu tunaandaa mradi mwingine utakaokuwa unafanana na huu ili tuweze kuendelea kuwahudumia wazee. Lakini pia kwa upande mwingine kuna kundi la wazee ambao wameitumikia serikali, wamestaafu, wamepata kiinua mgongo, lakini bado kuna pensheni serikali inatoa kwa wazee, na pensheni zile zinawasaidia wazee kuishi. Lakini kuna hili lilozungumzwa kwamba uwe mkulima, uwe mfua nazi, uwe vovote, mvuvi vovote, ukiingia uzee lazima upate pensheni. Nataka niwaarifu kwamba jambo hili tulizungumza serikalini toka mwaka 2014. Tukalipigia mahesabu tukaona utekelezaji wake ni mgumu ukilinganisha na hali ya uchumi. Tukafanya mahesabu tukasema sasa hebu tuanze wazee wanaoanzia miaka ya 70. Tukaenda na wazee wa miaka 70 tukakuta mzigo pia ni mkubwa, kwa sababu kama mlivyosikia wazee ni karibu milioni 2 na malaki mengi, karibu 2.5, wanakwenda karibu milioni 3. Sasa na kwa hali ilivyo sasa, sitaki kuwadanganya wazee wangu, kwa hali ilivyo sasa na hali ya uchumi wetu wa Tanzania, tumeshuka, tumefanikiwa kuingia uchumi wa kati sawa, lakini janga hili la corona limeshusha uchumi wa dunia nzima. Na kwa sisi Tanzania tumeshuka kutoka asilimia karibu 7 tulikuwa ukikua uchumi wetu mpaka asilimia 4.7 karibu 5. Na kwa mwaka huu tunaokwenda nao wa fedha tunatarajia kukua kwa asilimia 5.5. Lakini wazee wangu, pamoja na kwamba tutajitutumua tukue, bado nchi yetu ina miradi mikubwa ambayo inachukua fedha nyingi sana, na ni muhimu miradi ile kuikamilisha ili nchi yetu isimame kwenye ule uchumi tunaosema uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hili, pamoja na kwamba na matamanio makubwa wazee wangu niweze kuwapa pensheni hata ya 30,000 kwa mwezi, lakini naomba mnipe muda niangalie uchumi unavyokuwa, hali ya nchi inavyokwenda, tutalitolea maamuzi kule mbele ya safari tunavyokwenda. Kwa sababu mtakumbuka kutokana na miradi hii inayotukabili na hali ilivyo, hata wafanyakazi na wenyewe hawakupandishwa mishahara karibu miaka 5-6 sasa. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kila Mtanzania tumefunga mkanda ili kujenga nchi kwanza, alafu tukisha kuijenga tutagawana faida pale baadaye. Kwa hiyo tunaomba wazee wetu mtustahimilie, mambo mazuri yatakuja baadaye. Swala jingine lililozungumzwa ni uwakilishi wa wazee kwenye vyombo vya maamuzi, hususan mabaraza ya madiwani na bunge. Ni kweli jambo hili ni la msingi sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na wazee kwenye vyombo hivi vya maamuzi kwa ajili ya kutetea maslahi yao, lakini pia kunufaika na uzoefu wenu. Sisi pia tunataka muingie ili tunufaike na uzoefu wenu. Lakini kama nilivyosema awali, vile vile uzee ni dawa. Mkiwa na sisi tunajua tutavuka salama. Lakini kule kwetu Waswahili wa Zanzibar wanasema Tunatambua kwamba Isokongwe haivushi. Kule kwetu tunavuka kwa madau. Sasa mkiwa vijana watupu kwenye dau mtazama, mtamwagana. Lakini akiweko mzee kwenye dau mnavuka salama. Na ndio maana tukasema Isokongwe haivushi. Sasa pamoja na kutambua yote haya, kuna fursa kadhaa ambazo tumezitoa. Kwanza nipongeze chama changu, Chama cha Mapinduzi. Marekebisho yaliyofanyika ya katiba ya Chama cha Mapinduzi imetambua kundi la wazee na wazee wako kwenye ule mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wazee wanawakilishwa vizuri na wako kwenye mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, kama alivyosema Mzee Matimbwa kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi kuna nafasi kadhaa zimetolewa kwa makundi mbalimbali. Nafasi ya wazee imeingia kwenye umoja wa wazazi, na nafasi hizi ni nafasi za umoja wa wanawake wa Tanzania. Wamepewa nafasi zao, lakini wakasema tusichukue peke yetu kwa sababu wanawake tuko warika mbalimbali, na ndio maana wakazigawa nyingine kwa wasomi, nyingine kwa NGOs, nyingine kwa wazazi, nyingine hivyo zimegaiwa, nyingine kwa vijana. Kwa zile zote ni za jumuiya ya wanawake, lakini zimegaiwa. Sasa kupitia jumuiya ya wazazi, ule uwakilishi wa jumuiya ya wazazi tunahesabu kwamba ni uwakilishi wa wazee. Kwa wazee nadhani sasa kamateni jumuiya ya wazazi muone nani wanaingia huko. Lakini kwa sababu mmezungumza nami, ila kwa bahati mbaya tumemaliza nafasi za uteuzi kwenye kipindi hiki, huko mbele kujako tutalizingatia hilo. Swala la makazi kwa wazee wasiojiweza, Waziri Afya amesema hapa na amesema tumejitahidi kutengeneza vituo kadhaa vya makazi ya wazee, na kwamba toka tumepata uhuru sera yetu ni kutunza wazee. Wenzetu Zanzibar walianza vizuri sana, lakini na sisi huku tukafuatia. Tuna makazi ya wazee kule Kolandoto Shinyanga, ambayo karibuni hivi tumeyafanyia maboresho makubwa sana na wazee sasa wanakaa vizuri. Nunge hapa Dar es Salaam tumefanya marekebisho, wazee wako vizuri. Njoro Kilimanjaro, Magugu Manyara, pamoja na kule Fungafunga Morogoro. Na tutaendelea kujenga makazi ya wazee. Lakini wazee wangu, hapa mimi kuna jambo, pamoja na kwamba nitaweka jitihada katika kujenga makazi ya wazee, lakini si jambo ninalolipendelea, kwa sababu wazee hawa wamezaa watoto wao, na hata wale ambao Mungu hakuwajalia kuzaa watoto wao wana ndugu zao na watoto wa ndugu zao. Linalopendeza zaidi ni jamii, sisi wenyewe kutunza wazee wetu, ni watoto kutunza wazee wetu, iwe amekuzaa iwe hakukuzaa, lakini ni mzee wako, ni mzee wa ukoo wako, tuna wajibu wa kuwatunza. Tuna kisingizio cha maisha magumu, lakini si kisingizio kwangu mimi, naona ni maadili zaidi kuliko kuwa kweli maisha magumu. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii ya Kitanzania, tutunze wazee wetu. Shughuli ya kuchukua wazee tukawaweka kwenye nyumba maalum, hii inafanywa na wenzetu kule magharibi, ambapo maadili, mila na silka zao hazifanani na zetu. Sisi kwetu hapa ni kutunza wazee wetu. Kwa nitoe wito kwa jamii, tuendelee kutunza wazee wetu, pamoja na kwamba serikali itachukua juhudi ya kuwajengea hizo nyumba za kuhifadhi wazee, lakini tukiwatunza ndani ya familia zetu, serikali inaweza ikawa na mkono huko huko ndani ya familia yako unakotunza mzee wako. Swala la saba lililozungumzwa ni huduma kwenye usafiri na ni usafiri wa vyombo vya umma, na hili nalo ni swala la maadili, kwa sababu kama mtoto ameleleka vizuri, Ameingia kwenye basi na anakuta mzee ameingia, amesimama, yeye anathubutu kukaa kwenye kiti. Tuna dosari. Tuna dosari wazee wangu. Na dosari hii sijui niseme imeanzia wapi. Nyinyi mlitukuza sisi. Mimi nikiingia kwenye gari, akiingia mzee nitanyanyuka nimwambie baba au mama njoo kae. Lakini nadhani mtoto niliyemzaa mimi leo wachache sana wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo nizungumze na umma wa Tanzania, nizungumze na Watanzania. Turudi kwenye malezi yenye maadili mazuri. Kwa sababu ukichukua mabasi haya ya mwendo kasi, kuna viti vichache sana. Wengi wamewekewa lile na lile la katikati na vile vya kushikia, wasimame waende safari. Viti vile vimekusudiwa kwa wazee. Wazee, wanawake wenye shida, wajawazito wakae kwenye viti vile. Vijana wanaojiweza wasimame, na kwa sababu ni mwendo kasi wala hasimami muda mrefu. Lakini inashangaza kukuta vijana ndio wako juu ya kiti, mzee anang'ang'ana na lile dude kushika aende na safari yake. Nadhani turudi kwenye malezi wazee wangu, kuliko hata sera za serikali. Lakini la pili, niongee na wahudumu wanaotoa huduma kwenye vyombo vya usafiri, jina maarufu makonda. Wale nao ndio wanatakiwa kuhakikisha mzee ameingia, amepata kiti, amekaa, na kijana kama yupo amwambie simama, mpishe mzee. Utaratibu huo ukifanywa na ukizoeleka, vijana wetu watajikuta wenyewe wakiona mzee ameingia, yeye anasimama. Nataka nikupeni mfano, sisi tuliosoma nje huko, unaingia kwenye mabasi kweli, ukikuta kiti kitupu unakaa, lakini akiingia mzee unasimama unampisha. Lakini vizee vya kizungu vyengine anakukasirikia kwa sababu hataki kuwa mzee, anakukasirikia kwa nini umesimama kunipisha. Lakini nadhani jengine, kwa nini kaka mtu mweusi na mimi nikakae hapo? Kwa hiyo wanakuwa wanakasirika. Hilo sidhani kama wazee wetu wa hapa ndani yanakuwa hayo. Kwa nadhani tuende kwenye uwajibikaji wa wahudumu wetu kwenye vyombo vya usafiri, lakini pia na malezi ya watoto wetu. Nadhani kupitia kusema kwangu hapa, vijana watakuwa wamesikia, wazee wamesikia, lakini niombe sana viongozi wa dini mtusaidie. Waumini wanapokuja hotuba za Ijumaa makanisani na kwingineko kote, heshima kwa wazee lizungumzwe na lipewe muda mrefu katika mazungumzo. Waheshimiwa wazee wangu, kwa ujumla, na kama nilivyosema awali, changamoto na maombi yote mliyoyawasilisha ni ya msingi. Hivyo basi serikali yenu haina budi kuyapokea na tutajitahidi kuyashughulikia. Na kwa bahati nzuri, masuala ya karibu yote mliyoyaeleza yamo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa tutakwenda kuitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yamo kwenye mpango wetu wa miaka mitatu mbele inayokwenda. Masuala ya wazee yamezungumzwa kwa kina katika mpango wetu wa miaka mitatu. Kwa naomba mburudi mioyo yenu kwamba masuala yenu tunayashughulikia. Lakini sababu kubwa pia kwamba na sisi tunakuja huko na tusingependa kuyakuta yale ambayo nyewe mmeyakuta. Kwa hiyo tutayashughulikia. Baada ya kusema hayo, wazee wangu, naomba mniruhusu kidogo niseme sasa mambo ambayo yanahusu serikali. Waheshimiwa wazee wangu, tarehe 22 mwezi uliopita Aprili mwaka huu, no mwaka 2021 mwaka huu, nilipata fursa kuhutubia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hotuba hiyo nilieleza vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita, na kwa haraka haraka naomba nivigusie hapa. Kwanza, tumeahidi kudumisha amani na usalama kama wazee mlivyotuomba. Amani na usalama.
Na hili tutalisimamia kwa nguvu zote. Kuna vyombo vya ulinzi na usalama pamoja nami, lakini leo nimesoma kwenye mitandao habari ambazo sio nzuri kwamba Dar es Salaam sasa wanajaribu maji, wanajaribu kina cha maji. Viujambazi ujambazi, upokonyaji upokonyaji umeanza kuja juu Dar es Salaam sasa. Naomba nitoe message, wasijaribu kina cha maji. IGP uko hapa, naomba lishughulikie. Na katika mitandao ile wamemtaja afande nani alikuweko hapa, alikomesha ujambazi, wanasema mama turudishie. Hali sasa inaanza kuwa mbaya. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi uko hapa, naomba hilo kaliangalie vizuri. Lakini waombe sana wazee wangu na wazazi wenzangu tulioko hapa, turudi tena kwenye mila, desturi na maadili yetu. Hali ngumu ya uchumi haifanyi mtu awe jambazi. Kuna mambo mengine mengine ambayo yanafanya watu wawe hivyo. Kwa nadhani turudi tena tuangalie vizuri watoto wetu ili wakikua wakuwe na yale maadili ya kutunza ulinzi, amani na usalama wa nchi yetu. Lakini kwa upande wa serikali tunawaahidi tunalisimamia hili kwa nguvu zote. Lakini la pili, kwenye hotuba ile niliahidi kudumisha uhuru wetu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wetu, umoja na mshikamano. Haya hayana mbadala, kwa sababu bila mambo haya hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ili tuendelee na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima mambo haya tuyape umuhimu wake. Kwa mambo haya kuyaenzi na kuyatunza hakuna mbadala. La tatu nililozungumza ni suala zima la kukuza uchumi, na hapa niseme kwamba tutaendeleza kazi nzuri iliyoanzwa na awamu zote za nyuma mpaka awamu ya tano tulipofika. Mnaelewa kazi nzuri ambayo ilikuwa inafanywa nchini kwetu, kazi ya kujenga mabarabara, kujenga madaraja, kujenga reli, kujenga bandari, kutengeneza mameli na vivuko, mambo yote yanayohusu usafiri na usafirishaji wa watu lakini na bidhaa, tutakwenda kuyaendeleza kwa nguvu kubwa, na tutaendeleza kwa nguvu kubwa ili tuweze kushajiisha uchumi, tushajiishe biashara na tuweze kujenga uchumi wetu katika hatua nyingine. Tumefanikiwa kuingia uchumi wa kati, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili sasa tuweze kuinua uchumi wetu ulivyoanguka na janga la korona upande juu, na tuweze kufikia kile kile kiwango ambacho kilituingiza katika uchumi wa kati. Swala jingine ninalotaka kulizungumza hapa ni Tanzania yetu hii, na katika kujenga uchumi, kila Mtanzania anapaswa kuchangia katika ujenzi wa uchumi bila ya kujali tofauti zetu za jinsia, rangi, kabila, dini, imani yako ya siasa. Madhali ni Mtanzania, imani yoyote ya siasa ulionayo, dini yoyote ulionayo, jinsia yoyote ulionayo, lazima tuchangie katika kujenga uchumi wetu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu huko mbele katika kupanga safu za kujenga uchumi, sitachagua Mtanzania yoyote mwenye weledi na umahiri anayeweza kuleta manufaa kwa taifa, nitamuingiza afanye kazi. Sitachagua huyu katoka chama kipi, yule katoka chama gani. Lengo letu hapa ni kujenga umoja wa Watanzania na kila Mtanzania achangie kwa uwezo wake katika kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini kuleta maendeleo ya wananchi wetu. Lakini swala jingine katika hilo ni mabadiliko. Wazee wangu, mtashuhudia mabadiliko, Na mabadiliko haya nia yake ni kutengeneza na sio kubomoa. Kwa hiyo mtakavyoona mimi na wenzangu tunaleta mabadiliko katika nyanja mbalimbali, mjue kwamba tuna nia njema ya kujenga nchi na si kubomoa. Kwa hiyo katika mabadiliko haya yakikugusa, kijana wako akiguswa, ujue kwamba tunafanya kwa nia njema na si kwa nia ya kubomoa. Sote hapa tutahisi fahari sana kama tutaweza kuitoa Tanzania ilipofikishwa na tuweze kwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo hilo nalo katika kuleta umoja wa kitaifa, kila Mtanzania achangie, wote tutapangana kwenye safu za kuleta maendeleo ya nchi hii. Mradi tu mtu ana tabia nzuri, hana dosari za kimaadili, hana dosari za kiusalama, anatufaa kumtumia kuleta maendeleo ya nchi hii. Swala lingine ni uboreshaji wa huduma za kijamii. Hapa ni ahadi yangu tu kwenu kwamba tutaendelea kufanya kazi kubwa ya kutoa elimu bila malipo, lakini pia kuendeleza kuongeza miundombinu ya elimu na mambo yote yanayotakiwa kwenye elimu, vivyo hivyo kwenye afya, vivyo hivyo kwenye maji safi na salama. Tutaendelea kuifanya hiyo kazi. Lakini niipongeze Dar es Salaam. Mara ya mwisho nilipotembelea Dar es Salaam, nilitembelea miradi miwili mikubwa, na miradi ile ikimalizika, Dar es Salaam inakwenda kupata maji 100%. Kwa hiyo hata lile tulilotumwa, tuliloagizwa kwenye ilani ya uchaguzi, tutakuwa tumeshalivuka kwa ajili la Dar es Salaam. Nataka niwape taarifa kwamba miradi ile kwenye hatua nzuri, tayari baadhi ya maeneo wanatumia maji. Maeneo ya kusini au kaskazini, kusini mwa Dar es Salaam hakukuwa kuna maji, lakini sasa maji yamefika na yanapatikana. Maeneo ya Kigamboni, mradi mkubwa unatoka Kimbiji unaleta maji kuliko bakia Kigamboni na maji yanapatikana. Ombi langu kwenu, nimeshasema vizuri na watu wangu wa maji, swala la kubambikiza bili za maji zitakwenda na mkono aliyebambikiza, lakini zinapoletwa bili za halali, naomba lipeni bili za maji ili tuweze kutoa huduma zaidi ya maji kwa Watanzania. Swala jingine, kama nilivyosema, ili kutekeleza sera ya Tanzania ya viwanda, basi tutasimamia miundombinu ile niliyozungumza, pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati ya kutosha ya kuendeleza viwanda. Lakini pia kama mlivyoona, nimetoka Kenya juzi, wanatusubiri tuwauzie umeme, wanatusubiri tuwauzie gesi. Kwa tutahakikisha tunakuwa na nishati ya kutosha ya kutumika ndani kwenye viwanda vyetu kwa uzalishaji, lakini kuwauzia majirani na wenyewe watumie kwa yale mambo ambayo wamejipanga nayo. Lakini pia katika Tanzania ya viwanda, mawasiliano ni muhimu sana. Serikali tunajipanga kueneza mkongo kote Tanzania katika mawilaya na maeneo yote ya Tanzania ili mawasiliano yapatikane popote ulipo Tanzania. Hii nayo ni njia moja ya kukuza uchumi, sababu mwekezaji akiwa Kibondo kule anataka kuwasiliana na Dar es Salaam, iwe ni jambo la dakika 3, amewasiliana, amepata ufumbuzi, aendelee na kazi. Kwa tunakwenda kusambaza mawasiliano nchi nzima ili tuwatie hamasa wawekezaji na kuwajengea kujiamini kuja Tanzania au ujasiri wa kuja kuwekeza Tanzania. Swala jingine ni usimamiaji haki, uhuru na demokrasia. Hili nalo kama tunavyoagizwa kwenye ilani yetu tunakwenda kulisimamia. Haki ya mtu ni haki ya mtu, na nadhani mmeona tulivyoanza mimi na wenzangu. Tulianza na kusema kwamba kodi zote ambazo serikali si haki yetu tunazichukua kwa mabavu, hebu simameni kuzichukua. Tunafanya marekebisho kuhakikisha kwamba haki inatendeka na hakuna dhuluma itakayopita.
Kwa hiyo tunakwenda katika kufanya maboresho polepole ili kutunza haki, demokrasia na uhuru wa watu, lakini pamoja na vyombo vya habari. Swala jingine ni kukuza uhusiano na nchi za jirani, nchi zilizo kwenye jumuiya kikanda na kimataifa. Nimeanza na ziara katika nchi mbili ndani ya Afrika Mashariki, na kama nilivyosema kule Kenya kwamba busara inaelekeza ukiwa mpangaji mpya kwenye mtaa, nenda jitambulishe kwa wenzio. Jamani, nipo, nimehamia, nipo kwenye mtaa. Na mimi ndicho nilichokifanya. Nimekwenda Kenya kwa sababu mpangaji mpya kwenye jumuiya, nikaenda Uganda, nitakwenda na kwengine kwa sababu ni mpangaji mpya, tuelewane na wenzangu, si ndio? Kwa hiyo tutaendelea kutunza uhusiano na nchi jirani kwenye jumuiya zetu kikanda na kimataifa pia. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kwamba nilizungumzia mabadiliko. Tutakwenda kufanya pia mabadiliko ya kisera, kisheria, kitaasisi. Kuna taasisi ambazo tutakwenda kuzibadilisha pia, kiuongozi na mabadiliko mengine kwa nia ya kurahisisha uwajibikaji wa watu wetu kuwajibika kwa nchi yao. Sasa baada ya kusema hayo, ni wasihi sana wazee wangu kuendelea kutuunga mkono ili tuweze kutimiza dhamira tulionayo ya kuiletea nchi yetu maendeleo. Pale mtakapoona tunatetereka, msisite kutukumbusha. Turudi kwenye mstari ili tusivuke misingi ya maadili na misingi ya ujenzi wa nchi yetu kama ilivyowekwa na waasisi wa nchi zetu. Kwa upande wetu, nataka niwahakikishie tutasikiliza bila bezo wala dharau yale yote ambayo mtatuambia, na tutatekeleza yale ambayo yatakuwa kwenye uwezo wetu kwa wakati husika. Niwasihi pia wazee wangu muendelee kuwahimiza wananchi kuendeleza kudumisha amani, kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi zetu, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo yetu. Zaidi ya hapo, kama nilivyosema, wazee hamna budi kuendelea kuhimiza malezi bora kwa vijana wetu. Mimi naamini vijana wetu wakilelewa vizuri, sio tu hatutokuwa na ulazima wa kutenga viti kwenye mabasi, lakini pia haya vitendo vya uhalifu na vitendo vya ovyo vitakuwa havipo nchini kwetu. Watoto wetu tukiwatunza vizuri, watajiepusha na masuala yote yasiyofuata mila na desturi zetu. Watakuwa waadilifu, waaminifu, wanaojali mila na desturi zao na wenye uzalendo kwa nchi yao. Tutakapoendelea kutetereka, tutakuwa na taifa lenye watoto wenye vitendo viovu, rushwa, wizi, matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vingine ambavyo viko kinyume na maadili na tamaduni zetu. Wazee wangu, natambua kwamba muda huu sio rafiki sana, kwa kuwa uwezo wetu wa kusikiliza na kutafakari unashuka kutokana na somo tulizonazo. Sasa leo kubwa kwa upande wangu lilikuwa ni kusalimiana nanyi. Kusalimiana nanyi, nizungumze na wazee kupitia nyinyi, niseme yale ambayo tumejipanga kufanya ndani ya serikali yenu, kuahidi matunzo yetu kwa wazee, lakini kuomba mtuunge mkono ili tuweze kwenda vizuri. Nimeambiwa hapa kwamba tumeandaliwa iftari leo hapa na saa hizi ni saa 12. Iftari na desturi zake, watu wakajitayarishe kwanza, wasali magharibi, alafu ndio tusogee juu ya meza, na muda umekwenda. Hivyo basi nimalizie hapa ili tupate wasaa wa kujitayarisha Na iftari. Baada ya kusema hayo, ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Asante.